Basi nakwambia shoga yangu, nilivyotoka pale nikasema da, shoga yangu leo hajaja. Nilipozaje huko shule? Yaani aje? Hey! Watu wananipeana kwa ajili ya pesa zetu za mchezo.
Habari ya
Nyinyi hamkuwa gengeni. Nyinyi mlikuwa guest.
Gesti?
Ulikuwa guest. Na sasa nasema hivi, kama unabisha, ingia ndani nikakukague.
Sam,
Ingia ndani nikakukague. Ingia ndani.
Soma.
Ndani ingia. Mwoga mambo sasa kuja baraka leo. Eh?
Sikia, mtego mdogo sana afu umejiingiza kibwegebwege. Sasa tukwambie kitu kimoja. Tunaweza kukufanya chochote tukiamua. Ila tunakwambia kitu hichi kimoja. Achana kufuatilia biashara zetu. Itakuja kukukosti siku moja. Unaweza kaenda.
Yaani hii ndo habari ya mjini.
Na wanawadhulumu hao hao. Ningekuwa mie, mbona ndo angeniona? Na kwa mbele dada yake na vile ninavyonenepa nenepa upe, ningeenda ningebeba kila kitu chake ndani.
Kwa kuwa hajakupata wewe.
Hayajanipata.
Vipi?
Fresh.
Imekuwaje?
Nazingua.
Oya.
Kwenda pale hamna lolote. Kumbe wamenitegea mtego. Wanataka mimi niue.
Kwa maana waliutega mtego, si ndio?
Mtego.
Sasa huu mtego waliotega safari ya kutaka kukuua wewe. Huu mtego wamejitega wao wenyewe.
Mwenzangu, nimekuita hapa, nimeshindwa kuongea mbele ya mume wako. Mimi nasumbuliwa kwa ajili ya pesa ya mchezo. Kwenye kula mlikuwa wepesi, ila kwenye kulipa mlikuwa wagumu. Kwa nini?
Mage, sio kwamba sitaki kuwalipa hela zao, ila biashara tu imekuwa ngumu. Ila waambie wote wanaonidai nitawatafutia hela zao.
Lini nije?
Siku yoyote tu.
Tutakamata mmoja baada ya mwingine.
Yaani umesema swala zuri sana. Yaani mimi sasa hivi, si ndio? Wale pale wamewasha moto. Wallahi nakwapia.
Vinginevyo watakuja kutua sisi.
Tunamaliza sisi kazi.
Umeelewa?
Umeanza.
Huu moto uliochokoza, moto mwingine.
Twende ndugu yangu, twende.
Kala ninazozipata wala usingenijibu hivyo. Ni bora hata ungenipa ahadi ya ukweli.
Mage, siwezi kukupa ahadi. Maana mimi mwenyewe sielewi hela nitapata lini.
Basi mimi nimechoka, nitawaambia wenyewe waje wakudai.
Hivi dada, hapa tunaishi kwa kutegemea pesa ya mchezo?
Hapana mdogo wangu, kwa nini unasema hivyo?
Napita mtaani watu wananionyeshia vidole kwamba tunaishi kwa kutegemea pesa ya mchezo na ndio maana tunawadhulumu watu.
Ehe, nadhani zoezi letu limeenda kama tulivyoahidiana, si ndio?
Ndio mkubwa.
Ehe.
Limeenda kama tulivyokubaliana. Lakini tulimpa onyo tu.
Kwa hiyo mkumuua.
Bosi, tumeona kama matukio ya kuua yamezidi sana. Sasa itakuwa ni issue nyingine.
Hivi kwani unajipangia? Kwani unafanya vitu vya kujipangia wewe? Eh? Mimi nilikwambia umpe onyo. Kwani kama nilihitaji umpe onyo ningeshindwa kukwambia? Kwani unapenda sana kwa vitu ambavyo mimi sivihitaji? Kwani mnafanya vitu kama hivyo? Kwa nini? Kwa nini? Eti kwa mnajipangia nyewe wenyewe?
Hizo ni fikira zao tu. Sisi hatuwezi kuishi kwa kutegemea pesa za mchezo hapa.
Kila anayekudai umlipe pesa yake. Aliyekula pesa ya mtu alipe pesa ya mtu.
Sawa mdogo wangu, nimekuelewa.
Naomba hii tabia isijirudie.
Jamani, nawakaribisha, karibuni.
Mimi nimechoka na kelele za watu, ndio maana nimewaleta hawa waje wadai pesa zao wenyewe. Jamani, Sagumo, Mariamu, mdaiwa sugu aliyekula pesa zenu hataki kulipa, ndio huyu hapa.
Yes. Hivi dada, anachoongea kijume ni kweli? Umekula pesa zetu?
Ni kweli kaka anachokisema, ila mi kwa sasa pesa sina.
Tunaongea nawe mwanangu, unajisikia mimi nafuatilia babako? Unajisikia la? Kwa nini mmemwacha yule? Mbona mnakuwa wazembe wazembe? Eti kwa nini mnakuwa wazembe? Kwa nini mnakuwa wazembe wazembe? Sihitaji hapa nafasi yoyote tena. Binti, umenikosea, sipendi. Sipendi.
Lakini baba amemtolea macho sana.
Macho yamekuwa risasi. Kwa hiyo alipomtolea macho yamemuua. Acheni upumbavu wenu huo.
Mkubwa, kama onyo nimetoa mimi sio hao.
Sijatuma uongee hivyo. Na sijakutuma utoe ile onyo. Kwa hiyo unajiamulia mwenyewe.
Pindi unapokea pesa zetu mimi sijajua kwanza ulipokelea mkono wa kulia au wa kushoto. Leo tunakuja kudai pesa zetu zinatutoa jasho.
Ni kweli dada unachoongea, ila kwa sasa mimi kwanza biashara zangu haziendi vizuri, alafu pili nilikuwa naumwa.
Dada, malaria yako, biashara zako, matatizo yako yanatuhusu nini sisi?
Ndio shangae sasa.
Wajipangia? Sasa sikilizeni, wamesikia malizana na nyinyi. Pandeni kwenye gari. Panda kwenye gari. Wewe. Wewe. Utakuja mbavu wewe.
Sasa kama naumwa mimi nifanyaje? Tena msinichanganye. Kama vipi ondokeni.
Halima, kila unachopata wewe na mimi napata hivyo hivyo.
Hizo dharau sasa. Hizo dharau dada, sikiliza. Hizo dharau. Mimi nimevumilia, nimechoka, nahitaji pesa zetu.
Sasa ni hivi, pesa sina. Ikiwezekana kaeni mpaka jua lizame hapa mko hapa. Mimi pesa sina. Fanyeni chochote.
Kijumbe, kijumbe. Hii itakukosti. Wewe ndio umechukua pesa zetu na sisi tunahitaji pesa zetu sisi. Kila siku.
Hapo umetuleta hapa kuja kuchukua pesa, mtu mwenyewe ndo kama hivyo.
Kijumbe, hii itakukosti.
Ongea naye.
Mweze huyo hapo, ongeeni naye.